Mama Samia ni nguvu ya malengo ya nchi yetu, kwa sababu alichokilenga anataka kifike na aone matokeo yake. Kwa hiyo niungane na nyie wenzangu mliosema ana mitano tena, hata kama kuna tofauti za itikadi za kisiasa, don't take care, kwa sababu hapa tunachotafuta ni ubora wa kiongozi kwenye kuleta mabadiliko. Kwa hiyo niwaombe kwamba tujitahidi kadiri tutakavyoweza kumpa sapoti ya kutosha Mama Samia. Katuweka mahali ambapo ni papya. Kwanza katujenga mawazo mapya kwamba alipoingia madarakani alitumia neno dogo sana, lakini wengi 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 hawajui kulifanya, hawajui kutafsiri. Aliposimama na alihutubia bunge alisema kauli mbiu yake, kazi iendelee. Tafsiri yake ni kwamba hakuna kilichoanzishwa na watangulizi wake kilicholenga kuleta mabadiliko kwa wananchi, yeye atakiacha njiani. Tumpigie makofi mengi sana Mama Samia. Na sisi wasaidizi wake tunaposema tunaungana naye kuendelea kuwa naye kwa kipindi kingine cha utawala wa miaka 5, tumekusudia kwa sababu vitu alivyofanya vinaonekana. Kwa hiyo wapongeze wamama, wamama kaza kama, tusaidieni, tuleeni. Wa baba, sisi twende kwenye mabadiliko, tubadilike, tusome vitabu hivi. Hata kama umekaa kule unahamia ndege unasoma soma kidogo. Na mimi niwaombe waandishi wa vitabu, Bwana Dyanka, ukikisoma kitabu chako kinahitaji uwe na very high standard ya kuelewa, kwa maana kwamba mama yule ambaye ni mjasiriamali kuja kupata concept iliyoko kwenye kitabu inamhitaji aina fulani, ni lazima urudi kwenye maseminari mengi sana. Na wewe sasa ukae na sisi. Mimi nadhani wewe na wasaidizi wako na waandishi wengine mliopo, tuje sasa na uwepesi wa vitabu. Sawa, uwepesi wa vitabu. Mimi nakupongeza sana kwa wazo hili.